E bwana, kwenye NBC Premier League hii leo kulikuwa kuna mchezo wa dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga na mechi hiyo imemalizika bwana kwa upande wa Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0 kumfunga mtani wake Yanga baada ya kupita siku takriban 631, na hivyo Simba wamejipatia ushindi wao ambao wameusubiria sana kwa hamu. Katika kipindi cha hivi karibuni Simba wamekuwa mateja sana kwa Yanga na mara mwisho kumfunga Yanga ilikuwa ni katika mechi ya Kigoma katika hatua ya fainali ya kombe la Azam Federation Cup, na baada ya hapo ilikuwa ni kipigo pamoja na sare ambazo Simba ndizo walizokuwa wakiambulia. Baada ya mechi hiyo kumalizika, sasa msimamo wa ligi kuu ni kwamba Simba wamepunguza gap la pointi katika kutoka 8 mpaka 5, na wote wakiwa wamecheza jumla michezo 26 na Yanga akiwa na pointi 68, Simba akiwa na pointi 63. Sasa kupitia kwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Ali Kamwe, yeye mara baada ya gemu hiyo kumalizika amekuwa mpole kutokana na kile ambacho alikuwa kikitamba kabla ya gemu hiyo kuanza. Alisema leo ni siku ya, yani ni siku ya kukanda day, na mara baada ya gemu hiyo kumalizika kibao ndio kimewageukia wao na wamefungwa bao 2-0. Ali Kamwe anasema it's a football, hongera mtani, akamalizia na kuweka emoji ya kupiga makofi ku appreciate kile ambacho wamekifanya Simba kwa kuwafunga bao 2-0. Nachoweza kusema ni kwamba dabi haina mwenyewe, ni kwamba pamoja na ubora ambao Yanga wapo nao katika ligi kuu baada ya kucheza jumla ya game almost 13 bila kupoteza, na wamekutana na Simba wamekufa bao 2-0. Nikumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.